Kila mara napoambiwa nijitambulishe huwa na ugumu, sababu sijui kama watu wanataka nijitambulishe kama Mary Waithera ama James Karanja, sababu majina yote ni yangu na ni majina ambayo yametambulika na serikali. Muda wowote unaweza niita Mary Waithera ama James Karanja. Kwanza walinipeleka hospitalini. Waliponipeleka hospitalini, daktari pia wakasema hawawezi kuelewa. So nilikaa huko kwa muda wa wiki 3. Sasa ndo wiki ya mwisho wakaamua ni sawa nilelewe kama msichana. Siku ya kwanza niliponunuliwa zile towels za hedhi, sikuwahi pata hedhi nikiwa shule, lakini nilikuwa nazo. Sasa wakati mwingi wasichana wangeniuliza kwa nini niko na expired pads. Lakini pia siku ya kwanza watu waliniita boy wakati waliniona. Sasa kutoka hapo mimi mwenyewe nikajijua. Unakosa vyeti vya kuzaliwa, unakosa kuendelea na shule sababu ya unyanyapaa. Unapata kwa muda mwingi bado unaweza kudhihakiwa na watu sababu hawaelewi vizuri nini kinachoendelea kwako. Hata kuvote inakuwa ngumu sana. Unapata hata kwenda kwa banking system ni ngumu sana. Wakati mwingi unajipata hata mahali unaishi watu sababu hawakuelewi wewe ni nani, unaishi kuhamahama. We don't need to have second class citizen. These intersex people and children, they are part and parcel of the society. They will not go anywhere. And every day, as we have people who are doing weddings and women getting pregnant, intersex children will always be born. Kile jambo la kwanza ni kumaliza ile kitu tunaita kuuliwa kwa watoto wenye wanazaliwa wakiwa huntha, sababu kitu cha kwanza ni kuambia ni jambo la kawaida kuzaa mtoto kama huyu. Cha pili tuna tarajia kubadilishwa kwa sera mingi sana nchini, pia na katika sheria zingine, ndo angalau ziweze kupatia nafasi watu ambao wamezaliwa kama huntha, be it kubadilisha vyeti vyao na pia kuaccess mahospitali na afya yao kwa bei isiyo ghali. Okay, this is my school ID card. My birth certificate reads Mary Waithera, my class 8 school certificate reads Mary Waithera, and high school certificate reads Mary Waithera. So with that, I couldn't join university with my current name, James Karanja. So at the university, they still know me as Mary Waithera, but immediately I get out of the school environment, I become James Karanja. Mimi ni ule msee. And then
And then now this one ulipata kitambo lakini.
no, that one, yeah. See, I've been traveling. See, I have the old passport with me. I've been traveling.
But you've been traveling as Mary Waithera.
No, James Karanja too, but now on the name.
But you go, but this is the old one with the, that says male.
No, even this one is male, but this aspect was not there.
The aspect of specifying.
Yeah, specifying who I am in nature.
Special peculiarities.
Yeah.
This is amazing.
So I was, yeah. So it's I tell you.
This is progress.